Baada ya leo kuna maombi maalum leo, sio imani tena, ni action. Unajua, nikwambie kitu, unakiamini kitu, unakileta, kinatokea. Tumepita ngazi ya kwanza ya kuamini. Kwa habari ya imani, kusema kwa imani tunayo. Hatuwezi kutoka nyumbani kuja kanisani kama hatuna imani. Hatuwezi kuacha dini zetu tukaja kanisani hapa kama hatuna imani. Hatuwezi kabisa jioni ya leo tuache ugali na kuangalia TV tuje kanisani kama hatuna imani. Kwa habari imani tuko sawa. Tunaingia ukurasa mwingine wa pekee wa action. Sema action. Nahisi kama najihubiria mwenyewe. Nahisi kama najihubiria mwenyewe. Labda nijiambie Bwana Mapinduzi, wakati huu ni wakati wa action. Umeongea sana, sasa fanya action. Umechelewa, sasa huu ni wakati wa action. Kama wewe hunielewi, acha nijihubirie mwenyewe sasa. Bwana Mapinduzi jamani, sasa hivi sio kuongea. Sasa hivi ni action. Haleluya! Nani angependa ajitambulishe kwa maneno mafupi ya action? Vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. Kuna mambo yakitokea watu wanashika adabu. Kuna mambo yakitokea wanakusalimia shikamoo. Sema action, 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 action. Yesu hakuamini tu kwenye maneno sana. Aliamini kuongea kidogo, lakini action sana. Na nikwambie kitu ndugu yangu, ni swala la imani. Ukiamini kwenye action, Mungu anakupa action. Ukiamini kufanya matukio yatakayofanya uvumi uenee haraka kwa watu, Mungu anakutumia kwa namna pekee. Mimi kuna sehemu nyingi nimekwenda, sikujitambulisha ni nani, lakini action wakaniita wewe ni askofu. Mimi siamini kwenye maneno sana. Na bahati mbaya si bahati nzuri, Mungu naye sio akafanya fanyaje, hakunipa mimi uwezo wa kuongea sana. Maana mimi naongeaga haraka haraka mno jamani. Lakini napenda mimi niongee kidogo, lakini haleluya. Unaweza kuongea maneno gani mbele ya mtu aliyefungwa na mapepo? Hata maneno yake yenyewe kwanza hayasikii kwanza. Yanaingilia hapo atokee huku mapepo yanamwambia usikie, mara asinzie, mara awaze wali nyumbani, mara awaze mwanae. Hapo ibadani hapo kumbuka Bwana hubiri mahubiri yako yote, hakumbuki hata moja. Kinachofuata hapo usihubiri sana. Msaidie umfungue kwanza. Akifunguliwa ataelewa ibada ya leo ilikuwa ibada. Yesu alipouliza swali kama hilo akasema hapana, sinyamazi, Yohana lazima nimjibu. Yohana lazima afanye nini? Nimjibu.
Ajibiwe.
Yohana lazima ajibiwe.
Action.
Mashaka yake nikimjibu kwa namna gani atatoka? Yohana huyu mpaka ameanza kuwa na mashaka, anawaza kwa nini jamani, huyu ndiye kweli jamani, tumngoje mwingine au yeye jamani, yani kabisa kabisa. Akasema sikiliza, mwambieni Yohana yale mliyoyaona na kuyasikia, yale yanayoonekana na yanayosikika yana nguvu.